Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Amini kwamba In Da Club ni moja kati ya show ambayo ilikuwa inakuja kuleta mapinduzi pia ya kiburudani, kama ambavyo tunaamini kwamba Wasafi Festival ilileta mapinduzi ya kiburudani, lakini pia vile vile Tumewasha ikaja kuleta mapinduzi ya kiburudani. E bwana, Harmonize akaja na hii hapa In Da Club Tour ambayo ilikuwa inatakiwa izunguke mikoa mbalimbali kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anakata kiu ya mashabiki wake, na hii hapa imekuja kuwa tofauti kama vile ambavyo watu walikuwa wanadhani, na mapinduzi ya kiburudani yamefika hapa. Ni kwamba Mwanza ni moja kati ya mkoa ambao ulibarikiwa sana kuanzishwa kwa hapa show ya Harmonize In Da Club Tour ambayo kwa namna moja ama nyingine aliweza kuperform vizuri kabisa, show iliweza kwenda vizuri kabisa, na mkoa ambao ulikuwa unafuata ni Kahama then Shinyanga. E bwana, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Harmonize hakuwa vizuri kiafya kuweza kuendeleza tour hii hapa, na kwa namna moja ama nyingine hata wale pia ambao walikuwa wakitegemea kwamba kuperform katika show hii hapa wataperform vizuri, basi kutokana na kupatwa na shida kwa Harmonize imesababisha wao pia kurudi nyuma. E bana, kiu ya mashabiki inaendelea kupewa burudani na kile ambacho wanastahili kama ambavyo tunakupa sisi hapa Pixon 24/7. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini, then itakujia alama ya kengele, utaibonyeza mara moja tu, utakometisha zaidi. E bana, tukiendelea ni kwamba show ya In Da Club ni show ambayo kwa namna moja ama nyingine imeanzishwa na Harmonize na kwa ujumla na group la Konde Gang, likiwa limejumuisha wasanii mbalimbali kama Ibra pamoja na wakina Country Boy, Country Wizzy na vitu kama hivyo. Then Harmonize mwenyewe. Ilikuwa ni moja kati ya show ambayo ama hakika mashabiki wangeipenda sana, lakini katika moja ya kitu ambacho pia kiliweza kuendelea baada ya show ya Kahama na show ya Mwanza ni kwamba Harmonize aliweza kuposti picha kupitia mtandao wake wa Instagram na kuposti moja kati ya clip ambayo ilikuwa ikionyesha vibe la mashabiki wakiwa wana vibe sana kuhusiana na show ambavyo inaendelea. Then akaweza kuandika moja kati ya caption ambayo iliweza kumdiscourage kila mtu ambaye alikuwa akisubiria kwenye mkoa wake In Da Club Tour iweze kufika ya Harmonize, na wale wote ambao wanajiita jeshi basi wapige salute katika show hii hapa, lakini haikuwa hivyo. Katika moja kati ya clip ambayo ameposti Harmonize ikionyesha vibe ya mashabiki, aliweza kuandika kwamba natamani sana kuendelea na hili vibe In Da Club Tour. Aliweka hashtag but I have to go back for check up, I'm serious sick, ratiba mpya inshallah. Bana, hayo maneno aliweza kuandika Harmonize mara baada ya kuweza kuposti hiyo moja kati ya clip ambayo ilikuwa ikionyesha vibe la mashabiki wakiwa wanashangilia kile ambacho mtaalamu huyu hapa amewapelekea katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. So kwa namna moja ama nyingine tumwombee Harmonize aweze kuwa sawa kabisa ili aweze kuleta burudani na mapinduzi ya burudani yaweze kuendelea kama ambavyo itakiwa yawe. E bana, speaking of Harmonize ni kwamba kuna drama ambazo hivi karibuni zinaendelea ambazo zilikuwa zikimuhusu yeye pamoja na mrembo Kajala kwamba wanatoka kimapenzi, na katika moja kati ya live band ambayo aliperform kama mazoezi na bendi yake, anakuambia kama unamjua mtaji, na ni moja kati ya info ambayo nilikusogezea karibu mtazamaji wa Pixon 24/7. I hope utakuwa umepata kwa umakini zaidi kitu ambacho aliweza kukidirect Harmonize kuhusiana na mapenzi yake kwa mrembo Kajala. E bana, katika undani zaidi wa kitu hiki hapa ni kwamba katika ule pale wimbo hakumtaja Kajala, lakini katika mashairi, lakini pia vile vile watu ambao wameigiza nao kipindi hicho kina Wema, Lamata na vitu kama hivyo, wengi wakatafsiri kwamba Kajala basi anautesa moyo wa Harmonize. Na mara baada ya hapo ni kwamba kuna moja kati ya media iliweza kumpigia simu Kajala na kutaka kufahamu undani wa hili swala, lakini alikataa kabisa kuongelea. Na katika mwanzo wa hii hapa In Da Club Tour, wakati Harmonize anategemea kwenda Mwanza, tuliona pia Kajala hakuonekana naye kwamba wanaenda pamoja, lakini katika moja kati ya kitu ambacho ilikuwa ni after party, tuliona wakiwa pamoja wakiwa wanakula bata kweli kweli, yani Harmonize pamoja na Kajala walikuwa pamoja, kitu ambacho watu wengi Wakaamini kwamba Harmonize hivi sasa yupo na mrembo huyu hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine Harmonize mwenyewe akiwa kwenye kapo hii hapa, basi huenda mashabiki wake wataipenda mara baada ya kutoka kwa mzungu wake Sara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine In Da Club kukatishwa kwake huenda ikawa imepunguza vitu vingi sana, na hivi ambavyo ulikuwa hauvijui kuhusu akina Kajala, basi ungezidi kuvijua endapo In Da Club itaendelea. Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, na sisi hapa tupo karibu yako kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote kile ambacho kinaendelea mitandaoni na sehemu zingine mbalimbali. Kwa kwanza kupata habari zetu, hakikisha tu kwamba umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokujia, utakuwa notified kwa kila habari ambayo tunaileta. Pia acha maoni yako kumhusu Harmonize na Kajala, lakini pia muombea pone katika comment section hapo chini, utakometisha zaidi. Binafsi nothing I can say, I'm out, ciao.